Mapokezi ya Diamond Platnumz Nigeria imekuwa ni ishu nyingine ambayo ni ya kutazamwa zaidi, kwa sababu kwa kitu ambacho amekionyesha leo inaonyesha kuwa Diamond ni mwanamuziki ambaye anakubalika zaidi ya Afrika kwa sasa hivi. So amezoa kijiji airport na pia ameonyesha kuwa yeye ni mkubwa zaidi. Sasa ni ngumu sana unapotoka katika nchi nyingine kwenda katika nchi nyingine na kuonyesha ukubwa wako, kutokana na Nigeria ni nchi ambayo ina wasanii wakubwa sana, Wizkid, Davido, Burna Boy, akina Don Jazzy. Lakini kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye kila anapoingia katika nchi huwa analeta balaa? Ni kwamba Diamond ni mwanamuziki ambaye anajitambua na anaelewa kile kitu ambacho anakifanya, na kujibrand pia ni kitu ambacho kinamfanya yeye kumtangazia uthamani zaidi katika soko la muziki. Sasa usishangae kuona Diamond Platnumz anaenda kuzoa kijiji pale Nigeria. Ikumbukwe leo ni tuzo za Sound City ambazo zinafanyika pale, na Diamond anaingia katika tuzo hizi si mara ya kwanza, ameshaingia mara nyingi katika tuzo hizi za Sound City. Sasa Diamond amefanya makubwa, amefanya makubwa, na labda ni kitu ambacho hata wenyewe wa Nigeria hawaamini kwa vitu ambavyo vinatokea kupitia mwanamuziki huyu namba moja East Africa na Tanzania. Sasa usiku wa leo tarehe 11 Diamond Platnumz atatumbuiza katika usiku wa tuzo za Sound City pale Lagos. Sasa Diamond Platnumz baada tu ya kutoka pale Egypt, alipiga show ya tuzo za CAF mwanasoka bora Afrika CAF ambayo ameenda kwa Sadio Mane. Diamond alirudi kwanza Bongo. Baada ya kurudi Bongo aliweza kufanya interview katika media yake ya Wasafi FM. Na Diamond aliongelea vitu vingi sana, hususan kwenye swala la michezo na pia kwenye swala la burudani, mziki na kuahidi vitu vingi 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 sana Diamond ambavyo ameviahidi sana. Na kikubwa kwamba alichokizungumzia kwamba issue ambayo aliongelea ni issue ambayo inahusu yeye, labda inawezekana akapata nafasi ya kuperform katika fainali za kombe la dunia ambazo zitafanyika pale nchini Qatar. Diamond alizungumzia hivyo baada ya kuonesha kuwa na ukaribu na mwanadada Fatma ambaye ni mwanadada ambaye ana wadhifa mkubwa sana katika shirikisho la soka barani Afrika. Na pia chingine ni kwamba Diamond alivyoenda Egypt alikutana na watu wakubwa sana ambao ndio viongozi wakubwa wa mpira duniani na hata Afrika. Alikutana na rais wa soka la dunia la FIFA, alikutana naye pale Egypt, na pia alikutana na rais wa CAF na viongozi wengi wengi sana ambao Diamond Platnumz alikutana nao. Sasa hii ilikuwa si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kufanya vitu kama hivyo, sababu imezoeleka. Aliweza kufanya matukio makubwa makubwa, aliwahi kuperform Gabon kwenye ufunguzi wa fainali za mataifa Afrika ambao alifanyika pale, na Diamond amekuwa mwanamuziki ambaye anajizolea sifa kila uchao, kila siku anajizolea sifa. Sasa Diamond Platnumz yuko Nigeria na watu wanamsubiri kwa hamu kutokana na ukubwa wake kwa sasa hivi, na Diamond Platnumz anazilisha hilo kwa sababu unapozungumzia Nigeria, Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anakubalika kinoma noma, yani ukizungumzia Wizkid, Davido na wasanii wengine kina Yemi Alade na wasanii ambao wanamuelewa zile hasa ambazo anazifanya Diamond Platnumz. Sasa tumeona kuwa katika tuzo za Sound City MVP, Diamond Platnumz ananyang'anyia tuzo hizo katika vipengele vya Artist of the Year, akiwa pia yuko na mwanamuziki ambaye ni mshikaji wake, hapa namzungumzia Wizkid, wapo wananyang'anyia kinyang'anyiro hicho pamoja na Burna Boy na Davido, na wasanii ambao wote ni wakubwa barani Afrika. Unapozungumzia wasanii wakubwa Afrika kwa sasa hivi huwezi kumwacha Wizkid, Burna Boy, Davido na Diamond Platnumz. Sasa katika tuzo hizo ambazo zinaenda kufanyika usiku huu pale, Diamond Platnumz atakuwa anatumbuiza pale atakuwa anatumbuiza. Kama unavyojua Diamond Platnumz huwa kwenye kutumbuiza huwa anaaminika sana sana, na ndio maana pia anapata nafasi za kuperform katika majukwaa makubwa, katika tuzo kubwa kama tuzo hizo za CAF Africa. Sasa haina ubishi kwamba tuzo ya mtumbuizaji bora huwa Miaka mingi sana amekuwa akichukua mwanamuziki huyu Diamond Platnumz kutokana na ubora wake anapokuwa jukwaani. Tumeona kuna wasanii wengi sana Afrika ambao huwa wanalitumia vizuri sana jukwaa huwa wanapofanya performance zao, akiwa Fally Ipupa wa Kongo, lakini Diamond Platnumz anakuwa ni mtu ambaye anaonyesha vitu fulani vya kitofauti, na ndio maana huwa anapata nafasi kubwa na nafasi kila siku ya kuperform katika tuzo hizi. Na hilo swala yeye mwenyewe pia siku ya jana alizungumzia kuwa mwanamuziki sio kuimba tu. Kuna wengine hawaelewi lugha ile ambayo unakuwa unaitumia, hawaelewi unaimba nini. Sasa ili uonyeshe kitu cha ziada ni kwamba lazima uonyeshe vitu tofauti tofauti, kucheza na mbwembwe mbwembwe nyingi sana, ili mradi kama mtu hajakuelewa kwenye kuimba atakuelewa kwenye kucheza, kama hajakuelewa kwenye kucheza atakuelewa kwenye kuimba. Kwa hiyo hii ndio kitu ambayo inamfanya Diamond Platnumz azidi kusimama na kuzidi ku maintain kila siku na kuzidi kukaa kwa ramani ya mziki Afrika. Sasa tofauti na Diamond Platnumz ambao atashiriki na kufanya performance kwenye tuzo za MVP pale Lagos, wapo wasanii wengine ambao wataungana na Diamond Platnumz usiku huu wa leo ambao nao ni Watanzania ambao wanashiriki katika tuzo hizo. Rayvanny naye atakuwepo katika tuzo za Sound City ambazo zinafanyika pale. Kama tumeona leo mapema tu aliposti picha ikiwa wako wanataka kuanza safari ya kuelekea pale Lagos. Ukiachana na Rayvanny pia yupo Harmonize. Harmonize naye yupo katika tuzo za Sound City ambazo zinafanyika pale Nigeria, akiwa na nyimbo ambayo ndani yake yuko Burna Boy na Diamond Platnumz. Naye ni moja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi hiyo ya kuwa katika nominees za tuzo hizo ambazo zinafanyika leo. Sasa Watanzania mwingine ambaye naye ataungana katika safari hiyo yupo S2Kizzy, producer ambaye haina ubishi kwa mwaka 2019 ni mwaka ambao ameufanyia haki sana, amefanya mangoma mengi na nyimbo nyingi zimekuwa kubwa kutokana na uwezo wake ambao amefanya kazi. Ukiangalia nyimbo nyingi za Diamond Platnumz ambazo zimefanya vizuri amezitengeneza S2Kizzy, na pia Nandy, haina ubishi kwa Nandy kwa sasa hivi ukimzungumzia mwanamuziki bora East Africa na Tanzania huwezi kumwacha Nandy kwa sababu anakuwa anaonyesha ubora wake kila anapopata nafasi katika kuperform na kwenye majukwaa makubwa, chingine sauti yake, na pia ni performer mzuri pia. Sasa yupo mwanamuziki mwingine ambaye ni kwa mara ya kwanza anaingia kama mwanamuziki chipukizi na kutoka Tanzania. Hapa namzungumzia Marioo. Marioo ni mwanamuziki ambaye anaingia kama mwanamuziki chipukizi katika bara la Afrika katika tuzo hizi za Sound City pale Nigeria. Marioo haina ubishi kwa kazi ambazo ameifanya, kazi kubwa sana 2019, na haina pingamizi kwamba ilikuwa ni nafasi yake ya yeye kuwepo katika tuzo hizi. Marioo ni kwa mara ya kwanza kabisa anaingia katika tuzo kubwa hizi barani Afrika, na pengine labda itamtengenezea ramani nyingine yeye kujulikana zaidi na zaidi na zaidi kutokana na uwezo wake, na watu wamemwamini kutokana na vile anavyoziachia hiti kila siku. Jamaa hajawahi kumwangusha mtu, jamaa anafanya vitu ambavyo ni vya kwenda kila siku kwa kila siku kila siku. Ni msanii ambaye watu wengi wanamtegemea kuja kuwa mwanamuziki mkubwa sana hapo baadaye. Sasa wengine wanategemea labda kuja kushika nafasi ambazo wasanii wakubwa wa sasa hivi Tanzania ambazo wanazo nafasi hizo, na kikubwa ambacho kinamfanya mwanamuziki huyu ni kuonesha kuwa wa kutazamwa zaidi ni vile ambavyo anajua kutumia sauti yake, na pia ni performer mzuri pia, na pia ni kijana ambaye anaonyesha kuwa anahitaji nafasi, yani zile hustling zake zinaonekana. Tuzo za Sound City usiku wa leo ndio pale Nigeria. Unahisi Diamond Platnumz ataenda fanya nini pale? Na tunazoea kumuona Diamond Platnumz huwa anapotua kwenye nchi huwa balaa lake linakuwa kubwa zaidi, balaa linakuwa kubwa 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 kwelikweli. Sasa tutegemee Nigeria kuondoka na kijiji hivi, inakuwaje Diamond Platnumz anaenda nchi kama Equatorial Guinea, Guinea Bissau, huwa anafanya vitu ambavyo Ni vikubwa, watu wanaviona, wengine labda wanashangaa, na wasanii wengine wakubwa hata huko Nigeria pia huwa wanashangaa vitu ambavyo anavifanyaga Diamond. Na Diamond unapozungumzia Nigeria ni sehemu ambayo yani amepazoea, ni kama nyumbani kwake hivi. Kwa hiyo tutegemee kuona vitu vingi usiku wa leo, tutegemee kuona mambo makubwa ambayo anaenda kuyafanya Diamond pale, kwa sababu ameahidi vitu vikubwa. Na ukiachana na vitu ambavyo anaenda kuvifanya leo pale, Diamond ametangaza tour ya European tour ambayo inaenda kufanyika baada ya kutoka Nigeria. Diamond Platnumz ataenda kufanya European tour nchi ambazo amezitaja zote ambazo ziko Ulaya. So na baada ya kutoka kwenye European tour, Diamond Platnumz pia ataingia Amerika. Ametangaza kufanya tour pale. Ni mwaka ambao 2020 ametangaza kufanya vitu vikubwa sana, vitu vikubwa sana amepanga kuvifanya mwaka 2020. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi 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 vikubwa, ukizingatia pia na kolabo yake na Wizkid ambayo bado haijatoka na makolabo mengi ambayo ameahidi kuachia mwaka 2020, kwa sababu kama tunavyojua ni mzee ambaye akiongea kitu huwa kinatokea, kama vile ambavyo aliahidi kufanya kazi na Rick Ross ikawa kweli, Omarion ikawa kweli, na hata kwa alivyoahidi kufanya kazi na Leo pia ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tutegemee kuona vingi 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 mwaka 2020 kupitia mwanamuziki huyo ambaye anaitangaza Tanzania vizuri sana. Sasa leo ndo leo kwenye tuzo za Sound City Nigeria. Hii ni Top Level TZ, mimi ni Steven Ngovi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kwenye Instagram tucheki hivyo hivyo kama Top Level TZ. I love you.